Ni saa 2:15 jioni. Hapa ni katikati ya mji wa Marsabit. Tunatembea kuelekea mjini na hakuna magari ya uchukuzi, hakuna iwe ni tuktuk, iwe ni bodaboda, iwe ni teksi, haziko kabisa barabarani. Na pia barabarani hamna watu, hakuna kabisa. Ni maafisa usalama tu tunaweza kuwaona huku na kule. Hapa ni karibu na eneo la Dimtus Lodge. Upande huu wa pili ni eneo la sehemu hizi za Chalbi karibu na hoteli ya Nomads. Hamna watu kabisa. Upande huu ni upande ule wa hoteli ya JJ, hakuna watu, hawapo kabisa. Maduka yalifungwa kitambo sana. Hii inaashiria tu kiwango cha ukosefu wa usalama mjini Marsabit. Mji huu wa Marsabit pale nyuma, kabla ya machafuko haya, watu walikuwa wanafanya kazi mpaka majira ya saa 3, saa 4 usiku. Ulikuwa ukitembea barabarani unakutana na watu wengi wanakwenda nyumbani, wanarudi, wanafunga shughuli zao kuelekea nyumbani hapa na pale. Lakini leo hii mji huu unafungwa mapema sana. Naweza kukisia kama watu wawili watatu tu ambao tumekutana nao tangu tuanze safari yetu kutoka kule chini mbali kule. Kwa hakika kuna haja tena kubwa sana ya sisi kama wenyeji wa Marsabit na mji huu wa Marsabit, eneo bunge la Saku kwa ujumla, kuweza kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na amani tena ya kudumu. Maanake hali ikiendelea kuwa hivi, basi viwango vya uchumi vitaharibika kabisa. Maanake mpaka sasa hivi huwa kuna magari mengi sana hapa steji hii ya mabasi, huwa kuna magari mengi, watu wanashuka, wanasafiri, teksi ziko, bodaboda zipo, na hasa baada ya bodaboda kupigwa marufuku, hali ndio imekuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo kuna haja ya sisi kama wenyeji wa mji huu kuweza kuweka usalama ili shughuli zetu za kila siku ziweze kurejelea hali yake. Mimi naitwa Sami Ray.